بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من النار. Tunaendelea na darsa yetu ya kitabu min wasaya as-salafi lishabab, na darsa iliyomalizika tulimaliza alwasiyatu athalitha, na leo biidhnillahi tabaraka wa taala wa bimashiatihi jalla jalaluhu tunaingia alwasiyatu arrabi'atu, wasia wa nne. Wa min wasaya as-salafi rahimahumullahu lishabab, na miongoni mwa nyasaya au nyasia za as-salafi salih kwa vijana, ma jaa an Zaid ibn Abi Zarqa, ni yale ambayo kwa mekuja kutoka kwa Zaid ibn Abi Zarqa. Qala, amesema rahimahullahu ta'ala, kharaja Sufyan, ametoka Sufyan, yani ath-Thawri, Sufyan ath-Thawri. Sufyan, kuna Sufyan ibn Uyayna na kuna Sufyan ath-Thawri, na Sufyan ath-Thawri awthaq min Sufyan ibn Uyayna. Sufyan ath-Thawri ni awthaq, ni thika zaidi kuliko Sufyan ibn Uyayna. Na haya ni maneno ambayo anathibitisha mwenyewe Sufyan ibn Uyayna. Anasema Sufyan ibn Uyayna, Sufyan Thauri awthaqu minni, Sufyan Thauri ni thika zaidi kuliko mimi. Kwa maana Sufyan Thauri ni amiri almuhaddithina fi zamanihi, ni kiongozi wa hadithi, ni amiri wa hadithi katika zama zake. Sufyan Thauri al-Kufi na Sufyan ibn Uyayna al-Makki. Sasa anasema kharaja Sufyanu, yani ath-Thauri, ametoka Sufyani, anakusudia Sufyani ath-Thauri. Wa nahnu ala babihi, na sisi tukiwa mbele ya mlango wake. Faqala rahimahullahu ta'ala, basi akasema rahimahullahu ta'ala, ya ma'shara ash-shabab, enyi kongamano la vijana, enyi makundi ya vijana, taajjalu barakata hadha alilm, fanyeni haraka katika kuzipata baraka za elimu hii. Taajjalu, fanyeni haraka, barakata hadha alilmi, kuzikimbilia baraka za elimu hii. Fa innakum, kwa sababu nyinyi, la taduruna, hamjui, la'allakum la tablughuna ma tuammiluna minhu, kwa hakika nyinyi la tadurun, hamjui, la'allakum la tablughuna ma tuammiluna minhu, wenda nyinyi msifikie yale ambayo mlokuwa mmewekea matumaini, yale ambayo mloraghaba nayo.
Katika hiyo elimu huenda msifikie yale ambayo mliowekea matumaini na mnayotarajia kuyapata, na mnoraghba nayo huenda msiafikie. Liufid ba'dukum ba'dha, basi naafidishe mmoja wenu kwa kumfidisha mwenzake. Liufid ba'dukum ba'dha, na afidishe mmoja wenu au baadhi yenu kuafidisha wengine. Athari hiyo akhrajahu Abu Nuaim fi kitabihi Hilyatul Awliya, amesimulia Abu Nuaim katika kitabu chake Hilyatul Awliya katika juzuu ya 6 ukurasa 370. Qauluhu, kauli yake, taajjalu barakata hadha alilm, ay intahizu fursata shababikum, itumieni vizuri ile fursa ya ujana wenu, waghtanimuha, na neemekeni nayo, itumieni vizuri ne fursa hiyo, na chumeni yale mazuri yake katika fursa hiyo, lituhasilu alilma, ili nyinyi mupate ile elimu ambayo inatarajiwa kwamba nyinyi muipate. Lianna alinsana, kwa sababu mwanadamu, idha kabura, anapokuwa mkubwa, anapokuwa mtu mzima, la yakunu indahu minan nashat, inakuwa hapawi mbele yake katika ule uchangamfu. La yakunu, haiwi indahu, mbele yake, minan nashat, katika uchangamfu. Uchangamfu unakuwa ni wenye kutoweka, unakuwa ni wenye kuondoka, anakuwa si mchangamfu tena huyu mtu, na anakuwa mbali kabisa na ule uchangamfu ambao uliokuwa unatarajiwa upatikane kama vile ambavyo alivyokuwa katika hali ya ujana. Wadhakira, na ile kumbukumbu, yani ile kumbukumbu hifadhi ile inakuwa ni yenye kupungua na inakuwa ni yenye kupotea. Na kila mtu anapokuwa anakwenda utu uzimani, basi ile dhakira, yani ile memory yake inakuwa ni yenye kupungua, haiwi kama vile alivyokuwa katika hali ya ujana. Kuna baadhi ya vijana wao wakiona tu basi tayari wamekwisha kuhifadhi. Wengine wakifanya muraja mdogo tu tayari kwamba yeye ashahifadhi. Lakini kila siku zikienda mbele, kama alikuwa akiona tu basi mpaka sasa aangalie, apitie, na kama muraja wake mdogo basi muraja uwe mkubwa, kwa sababu tayari kumbukumbu inafanya nini? Inapotea. Walqudrati ala alistidhkar, na uwezo wa kukumbuka, kuyavuta yale masaili katika kumbukumbu yake pia unakuwa unapungua, kwa sababu tayari mtu anapokuwa mtu mzima mambo mengi yanakuwa yameingiliana kwake yeye. Kuna mambo ya majukumu, kuna pirika za hapa na pale, kuna vitu vingi sana vinakuwa vimeingiliana, tofauti pale ambapo alipokuwa kijana, kisha ikawa yale majukumu hajawa ni mengi na akili haijachoka, bado iko mbichi, pale huwa anakumbuka vitu vingi sana. Lakini akili kisha kuchoka sasa hivi kwamba wewe upelekwe tena masomoni ukasome, basi unawezekana wewe ndio ukawa kilaza wao, usiweze kuperform, kuwa na performance kama ile ambayo ulikuwa uko nayo enzi zile ambazo ulizokuwa wewe unasoma. Kwa hiyo zile zama zikipita zinakuwa ndo zama zile zimepita. Hata kama ikiwa huyu mtu alikuwa anaonekana kwamba katika mambo ya kisekula kule hodari wa physics, hodari wa chemistry, hodari wa mathematics, hodari wa kishazi, kiima na kiarifu, hodari wa hichi na kile, history yeye hodari, lakini zile zama zikishapita, ushapita, basi sasa ukiambiwa kwamba tunakurejesha tena shule uende ukasome yale masomo ambayo wewe ulikuwa unasoma, hutokuwa na performance kama ile kabisa, na hutoweza kabisa. Kwa nini? Kwa sababu muda ushapita. Kwa hiyo mithlama huwa fi marhalati shababihi, vitu hivyo havitowezekana kupatikana mfano vile ambavyo vilivyokuwa vikipatikana, maanake kumbukumbu, ule uchangamfu na ule uwezo wa kukumbuka Kama vile mfano vile ambavyo alivyokuwa yeye fi marhalati shababi, katika ile marhala ya ujana wake, katika kile kituo cha ujana wake. Yani haituwezekana kupatikana katika hali hiyo. Kwa hiyo kijana ana fursa nzuri sana ya yeye kuiendea elimu, akatumia muda wake akasoma, kwa sababu wewe utakapokuwa umeingia katika masaa ile elimu, umeingia katika durusu za kielimu, ukaingia ukasoma, kisha ukasema wacha upate faragha, ukaenda kujiweka sehemu ukapitia masomo, hakuna mtu ambaye atakayekuuliza chumvi wala sijui cha asubuhi, cha mchana, cha jioni, hakuna atakayekuuliza hivyo. Au maji hamna kadha na vitu kama hivyo, hakuna atakayekuuliza hivyo. Ni wewe mwenyewe na nafsi yako. Lakini mtu mzima ambaye tayari kashaingia kwenye majukumu, huyu tayari kuna vitu lazima inamwajibikia avisimamie, kwa sababu yeye ndio msimamizi wa mke wake, yeye ndio msimamizi kwa watoto wake, yeye ndio msimamizi kwa kuhakikisha wale ambao walikuwa wamemzunguka wanakaa katika ile namna ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala anayoridhia. Kwa hiyo kuna mambo mengi inakuwa tayari yamefanya nini, yamemzunguka, tofauti na nani? Na kijana. Sasa akipatikana kijana akawa ni mwenye kusoma dini yake kisawasawa na akawa na bidii hali ya juu katika kusoma dini, pa kuhifadhi akawa anahifadhi, pa kufahamu akawa anafahamu, pa kuzingatia akawa anazingatia, na pa kuelewa akawa yeye anaelewa, basi huyu tunamtarajia baada ya miaka kadhaa atakuja kuwa ni alim min ulamai ahli sunna, ikiwa kwamba amesoma kwa watu wa sunna, ikawa yeye bidii yake ni hali ya juu na ile himma yake kila siku ikawa alia, iko juu, inaongezeka. Sio kwamba himma yake ikawa inapungua, bali himma ya kutafuta kwake elimu, ya kusoma kwake ikawa inaongezeka. Akawa anajiuliza, kwa nini mimi masala haya sijajua mpaka leo? Kwa nini mimi masala haya sijafahamu mpaka leo? Kwa nini mimi masala haya sikuwa mimi mwenye kuyaelewa? Kwa hiyo ikawa maswali hayo yanamsononesha ndani ya moyo wake, na akawa yanamuumiza ndani ya moyo wake, na huku akawa na bidii ili kuweza kuyajua masaili yale. Huyu baada ya muda mchache atakuwa tofauti na vijana ambao walikuwa hawapo katika masala ya kielimu. Idafatan, kwa kuegemeza, ila ma yaktanifuhu min mas'uliyati, kwa kuegemeza yale ambayo yaliokuwa yamemzunguka na yaliokuwa yamemtawalia katika yale majukumu, mas'uliyati, katika yale majukumu ambayo yanaitwa mas'uliyat, wa amali, na zile kazi ambazo zilikuwa zimemzunguka, wa mashaghil, na yale mambo yenye kumshughulisha, wa masalih, na maslaha mengine. Bainama, wakati ambapo ashabu, wakati ambapo kijana, laisa indahu shay'un min dhalik, hakuna chochote katika hayo. Mtu mzima, mwanadamu akishakuwa mtu mzima, kuna masuliyat ambayo yamemzunguka. Yeye tayari kashaingia katika utu uzima, kashaoa mwanamke, Allah kashamruzuku watoto, tayari kuna wazee vile vile wanamwangalia, ambao wazee hao wamemlea yeye mpaka ameshakuwa mkubwa, na yeye sasa wazee wake anatakana awachunge, awasimamie, awatizame. Yote hayo ni katika masuhulia ambayo yapo juu yake, na haya yote yanahitaji kwamba akili itulizane, iwaze itaweza kutatua vipi masuhulia hayo. Sio kwa maana labda akili haifanyi kazi, akili inatumika kwamba masuhulia haya kuna mengine wakati ule alikokuwa nayo, kuna mengine wakati wa baadaye, kuna mengine wakati uliokusha kupita, na yote hayo yako katika shingo yake, yampasa kwamba aweze kuyatatua. Kwa hiyo akili inakuwa inatumika sana katika kuendea masuhulia hayo. Kadhalika zile amal, zile kazi ambazo nyingine zinakuwa ni zake yeye za lazima, Nyingine za wale ambao wanawasimamia katika yale masuhulia na mashughuli mengineyo ambayo walikuwa wamemzunguka. Kwa hiyo kusoma katika hali ya ujana ni neema kubwa mno, ikiwa kijana kweli alijikita katika kusoma. Na haina maana kwamba mtu mzima akisoma kwamba afikii malengo. Kisoma historia za wanachuoni, wako wanachuoni ambao walikuwa wao wamesoma katika hali ya ujana, na wako wanachuoni ambao waliosoma katika hali ya utu uzima na wakaibuka wakawa ni wanachuoni wakubwa mno. Hizi hali zote zipo, ni bidii tu ya mtu ambaye atakayokuwa anaifanya ndiyo atafikia pahala akawa ni alimu mkubwa. Na hakuna hata mmoja ambaye alikuwa amechelewa. Mwingine anasema mimi tena nishachelewa sasa hivi, muda umenipita, haiwezekani tena. La, huyo ni shetani anakuchezea. Ikiwa wewe hujui kusoma Qur'ani, basi weka sawa ulimi wako mpaka uhakikishe kwamba ulimi unakaa sawa katika jambo la kusoma Qur'ani, na wala usione aibu wala usione haya. Kuna baadhi ya watu wao wasema mesha kwa mtu mzima, itawezekanaje mimi kuweza kusoma Qur'ani na nisha kwa mtu mzima? La, elimu mwenye kuitafuta na kuhaoni haya. Elimu inasomwa kwa mkubwa na elimu vile vile inasomwa kwa mdogo. Kenda katika miji ya elimu utayakuta hayo. Utakuta kwamba watu wazima wamezunguka, wengine tena si watu wazima tu kwamba wa umri, bali watu wazima vile vile wa doktora, yani wana madokturi. Inawezekana mwalimu amedharurika, basi unakuta tu daktari anasimama anatangaza kwamba leo darasa itakuwa hivyo kwa sababu shekhe hayupo. Kwa nini alikuwa sika yeye akafanya akapitishia muraja? Sasa kuonyesha kwamba watu wanasoma katika mazingira yote, watu na madukturi wamesoma, lakini wamekaa kwa watu ambao wanajua kwamba hawa wana elimu, wamewazidi wao kielimu, hata ikiwa umri wao ni mkubwa, wanasoma. Na ndivyo masala ya kielimu yalivyo. Kwa hiyo ikiwa Qur'ani hujaiweka sawa, itengeneze. Kwa maana tengeneza ulimi wako uhakikishe kwamba Qur'ani unaweka sawa. Na chukua bidii hasa, panga na mwalimu akusomeshe Qur'ani, ukae sawa katika Qur'ani. Kisha kaa sawa katika Qur'ani, tengeneza sasa ulimi wako katika kufahamu hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam na kuzielewa hadithi za Mtume, na huku uwe na malengo kwamba mimi mpaka baada ya miaka kadhaa basi tayari nishafikia malengo. Kadhalika katika lugha ya Kiarabu, na lugha ya Kiarabu kuijua katika kutafsiri, na lugha ya Kiarabu kuijua katika kuzungumza vile vile. Mwanamke mmoja ambaye alikuwa anasoma hapa hapa darasa za Farukia, alipochukua azma sasa kwamba mimi nataka kujua Kiarabu, akasema ndani ya miezi 6 hii basi tayari Kiarabu ninakiweza. Na bidii yake ilikuwa ni kubwa mno, na ni kweli ndani ya miezi 6 Kiarabu akawa anakizungumza, Kiarabu akawa yuko vizuri kabisa. Sasa huyu ni mwanamke ambaye bidii ya mwanamke na mwanamume haifanani. Bidii ya mwanamke na mwanamume haifanani. Mwanamume bidii yake inakuwa ni kubwa mno endapo kwamba atachukua azma, tofauti na mwanamke awe atakapokuwa. Wengine wanasema manake wanawake wengine fahamu zao ni nzuri, fahamu zao ni ziko katika kiwango kwa kikubwa kabisa. Allah alipojalia mwanamume fahamu yake ni kubwa, hilo haliwezekani, sisi tumesoma na wanawake kila tukijitahidi tuwapite wanatupita. Yeye ana 99, sisi wengine tuna 50, tuna 35, 37. Kwa hiyo hii unataka utuambie kwamba ndio kamzidi mwanamume kimaarifa au kamzidi mwanamume kiakili au kamzidi mwanamume kwa uhodari? La, jambo haliko hivyo. Wewe mwanamume umeshughulishwa na mambo mengine, hukufanya kupitia yale masomo unayosoma kama alivyokaa yeye muda, kwa sababu yeye kapeni kafungua kitabu hichi, akafungua kitabu kile, akafungua kitabu kile, kapitia. Baadaye mwalimu katika kutoa kwake maswali akasema mimi natoa kitabu hichi, hakipitii hichi kitabu. Kumbe yule ndo kakuta yale maswali, mwalimu kumbe katoa umu, atanikoma leo.
Umefahamu? Haina maana baada kwa yeye kapata maksi nyingi kwa sababu maswali tayari kayaona sehemu amesadifu, haina maana kwamba akili yake ni kubwa yule mwanamke kumshinda nani? Shinda mwanamume. Na hawa inatokezea baadhi ya wakati umesoma pamoja, baadaye sasa anakuja kwa mtu na mke wake au mtu na mume wake. Wamekaa wenyewe sasa, wewe mume wangu ulikuwa nikikupita ulikuwa kilaza kweli wewe. Lakini sasa je, katika maisha ya ndoa yale ni kweli kwamba akili ya mwanamke itakuwa iko juu au akili ya mwanamume ndio itakuwa iko juu? Akili ya mwanamume ndio itakuwa iko juu, kwa sababu yeye ndo ambaye alikuwa maarifa hayo, kwa sababu yeye amechaguliwa na Allah kwa ni kiongozi. Kwa hiyo kuna maarifa ambayo ya ziada yameongezewa na Allah, na uhalisia utaujua katika hayo maisha ya ndoa, ndio utaujua kwamba kweli mwanamume ni mwenye maarifa ambayo alikuwa makubwa sana, kwa sababu ndio maumbile ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala alikuwa ameyaumba. Sasa wewe mwanamume unahitajika ufanye bidii ya hali ya juu. Kwa nini? Kwa sababu hii amana ya dini imekabidhiwa kwako wewe, umepewa wewe. Sasa usiwe kwamba inapita siku kuanzia asubuhi yake mpaka jioni hujaongeza ziada ya maarifa katika kuitambua dini yako na katika kuielewa dini yako. Kwa hakika itakuwa ni msiba na ni jambo ambalo lilikuwa si la sawa. Sasa hali ya ujana ni hali ambayo ilikuwa adhimu mno, ni neema ambayo ilikuwa kubwa sana katika kufikia masala ya kielimu. Ndio akasema shekhe, bainama, wakati ambapo ashab laisa indahu shay'un min dhalik, kijana kwake hakuna hayo yote, hakuna ya kumshughulisha, hana masulia, hana amali kazi, wala hana mashaghil, mambo ambayo labda yeye amwendeshe mbio, aendeshe pute, isipokuwa kwamba sisi kilichokuwa kimeshughulisha katika miji yetu ni hizi elimu za mazingira ambazo ndizo ambazo zilikuwa zimetushughulisha sana. Lakini laiti kwamba sisi tungelikuwa tangu mwanzo tunasoma elimu ya dini, kama katika baadhi ya miji watu wanakuzishwa tangu mwanzo kusoma elimu ya dini, basi wangeibuka wakawa ni wanachuoni wakubwa sana. Lakini leo kwamba mtu ameshughulishwa zaidi katika elimu ya mazingira sekula, kuanzia mwaka wa kwanza mpaka miaka 10 na, yani mtu anashughulikia kusoma elimu ya kisekula mpaka akili sasa ishachoka. Kusoma dini kwetu sisi inakuwa ni kwa kudokoa dokoa, yani mtu kadokoa, tena hakuna ihtimamu wala hakuna himizo la mzazi kwamba labda mzazi anakuhimiza usome dini. Ni wewe mtoto wa kiume umepita msikitini ukasikiliza watu wanadarsishana, ukasema hebu nikae na mimi, ukaanza kusoma, ukajua kumbe mimi nawajibika nisome dini yangu, ndio ukasoma katika mazingira hayo. Na wakati mwingine huyu mzazi yeye ndo ambaye anakuwa dhidi yako katika kusoma kwako dini. Akwambia dini hiyo, dini hailishi, haitokulisha dini, na maneno kadha wa kadha ambayo yalikuwa ya kumharibu kijana, kumtoa katika ule usawa. Sasa mtoto wa kike ndio inakuwa zaidi, kwa sababu yeye hapana hata sehemu ambayo labda atapita, atakutana na ukumbusho, iwe labda Allah mchunge chunge tu, akutane na shoga yake kwamba leo kuna darasa sehemu fulani, hebu twende tukasikilize, kuna hivi kuna hivi, ni hivyo. Kwa hiyo hii miji yetu unaikuta kwamba ni miji ambayo kwamba haikukaa katika mazingira ya kielimu ya kusoma elimu ya dini, haikukalia hivyo. Sasa vijana wengi wanakuwa si wenye kuelekea katika ule mlengo wa kusoma dini, bali wanakuwa ni wenye kuelekea ima kusoma sekula tu, dini hawana habari nayo, au wanakuwa wao wanaelekea katika yale mazingira ambao walikuwa wamelelewa, wanapita katika mazingira yale yale ambao walikuwa wamelelewa, hakuna mabadiliko. Mzazi alipita hivi na mimi napita humu humu. Sasa mwisho wa siku vijana, ujana unapotea, neema ile ya ujana unapotea, na hakuna chochote ambacho chokuwa kimepatikana katika elimu ya dini. Wa aidan, na vile vile, fa inna marhalata ash-shabab, hakika ile marhala ya ujana, tanqadhi sari'an, inamalizika haraka mno.
Marhala ya ujana inamalizika haraka mno, na mtu hakuwa hajijui, hajioni. Na hata useme wewe leo ukae usiku, mchana ndo unasema unaenda pirika zako, lakini ukae usiku, hebu mimi nikae sasa, mimi nakuwa vipi? Utajiona kwamba unakuwa vipi, lakini baadaye utajiona nywele zishaota mvi, baadaye unajiona kabla hapo umeota ndevu tayari, kuna baadhi ya mabadiliko katika mwili wako yashatokeza, kuna vitu vishaingia katika mwili wako. Mwisho wa siku kwamba unajiona kwamba mimi kijana tena sipo tena, lakini unajiona ndo wewe wewe. Maajabu yalikuwepo, unajiona ndo wewe wewe, lakini wakati gani mimi nimekuwa kutoka hali fulani kwenda hali fulani? Hujioni unakuwa kutoka hali fulani kwenda hali fulani, lakini ile haraka na ile spidi inapotea kwa nguvu sana. Sasa mtu anatakana kwamba yeye yale malengo yake ambayo alikuwa amejipangilia ayatimize mapema, na malengo makuu ni kumwabudia Allah subhanahu wa ta'ala, na kufikia pahala kwamba mtu awe akifika mbele ya Mola wake awe na kitu cha kusema kwamba kwa hichi mimi nimefanya jambo. Ajitahidi maana katika hali hiyo, kama qala al-Imam Ahmad ibn Hanbali, kama ambavyo alivyosema al-Imam Ahmad ibn Hanbali rahimahullahu ta'ala, anasema ma shabbahtu shababa, anasema mimi sijafananiza ujana. Ma shabbahtu ashababa, sijaufananiza mimi ujana, illa bishai'in, isipokuwa na kitu kana fi kummi, kilichokuwa katika shati, yani katika mkono wa kanzu yangu au mkono wa nini wa shati. Yani kwamba wewe ukitia kitu hivi pap, kipo katika huu ndo mkono manake, sijui umefahamu, huu ndio mkono wa nini wa kanzu, na wa shati pia utaweka wewe. Ukifanya hivi kile kitu kinafanya nini? Ha? Kinadondoka. Ndo anasema mimi sijafananiza kwamba ujana isipokuwa na kitu ambacho kimo katika nini, katika mkono wa kanzu yangu au mkono wa shati, ndio unaitwa alkum. Umefahamu? Alkum, mkono wa kanzu, mkono wa shati. Maana yake kwamba ukitia kitu hivi pap, basi kama utadondosha hivi kinakuja zake chini. Fasaqata, ukadondoka. Huo ndo nini? Huo ndo ujana. Maana yake kwamba muda mfupi sana ujana ulipita ukaondoka. Ndo anasema sijafananiza mimi ujana isipokuwa na kitu ambacho kilichokuwepo katika mkono wa kanzu yangu au mkono wa shati yangu. Fasakata, basi kikadondoka kitu hicho, kikawa kimemalizika na kikawa hakipo tena katika mkono huo. Ndiyo sawa na nini? Sawa na ujana. Maanake ujana unaondoka haraka mno. Kwa hiyo utakapokuwa wewe hujaudiriki, basi utakuwa umekosa kheri nyingi mno. Na haya hata kwa wazazi, salafi salih walikuwa wanadiriki vitu hivyo. Kijana anatakana asomeshwe mapema dini, aifahamu dini mapema, lakini vile vile akisha kusoma dini mapema na akajua amemfikisha pahala pazuri katika elimu ya dini, audiriki ujana ule ule, kijana huyu apewe nini? Apewe mke au apewe mume, na huku akiwa katika chini ya uangalizi wa nani? Wa wale wazazi. Lakini hayo hayapo katika miji yetu, hayapo kabisa mambo hayo. Miji ya wenzetu unakuta kwamba mtoto vile anavyohifadhishwa, unajua huyu mpaka akitimia miaka 15 au 20 tayari kashafikia yeye kuwa ni alim. Sasa 20, 25 tayari umri wa Mtume sallam anapoa nini? Anapoa mke. Lakini leo wazee wa leo, wewe ukienda kutangaza kwamba unataka kuoa, basi mzazi atakuangalia kisha atakwambia ushakuwa mwanamume, umebabaika na hichi kichumba nilichokupa, tafuta nyumba yako kwanza, kisha ndio ufanye nini, ndio uniletee masala hayo. Hao ndio wazazi wa miji yetu waliokuwepo. Mtoto anamjia kwamba anamwambia baba, mimi nataka kuoa, umri nahisi kwamba siwezi kustahamili. Basi mzazi anamwambia tafuta banda lako kwanza, kisha ndo nitajua kwamba hapo ndo unataka kuoa, uwezo utakuwa uko nao sasa. Sasa haya ni maafa, na hii ni misiba, na hii ni mitihani. Na hawa wazazi hiyo tauhidi sijui iko wapi katika nyoyo zao, na wao wanaona kwamba jambo la kuoa halipo katika dhamana yao. Mtoto wake akitaka kuoa haiko katika dhamana yake. Ni jambo ambalo kwa sasa hii, kwa sababu ipo katika dhamana yake. Yaani wewe mtoto wako mpaka umkabidhishe mume au umkabidhishe mke, Tayari unajua kwamba huyu sasa akashaanza kuingia katika masala ya kitu kizima, lakini pamoja na hayo lazima umchunge chunge. Kwa wazazi hawako hivyo. Sasa sisi tunasoma tu haya tuyachukue ili vizazi vyetu tuje vilee katika mazingira ya kidini, kiasi ambacho mtoto hataki kutafuta mke, basi yule mke wewe unamchunga. Leo wangapi wanaoa wazazi wao hawana habari kabisa, vipi huyo mke shamnini? Vizuri, kwa sababu anakuwa ni mtu wa dini, anajua kwamba atakayemtafuta ni mtu wa dini. Lakini wengi wa watu wameoa, wazazi hawajui kwamba mtoto yuko mazingira gani. Sasa mzazi anatakana kwamba afuatilie, ajue kwamba mwanangu wa kiume anataka kumwoa binti fulani. Je, huyu binti yuko mazingira gani? Kweli anamfaa? Athari hiyo dhakarahu al-Hafidh adh-Dhahabi fi Siyar A'lam an-Nubala, ameitaja al-Imam al-Hafidh katika Siyar A'lam an-Nubala katika juzuu ya 11 ukurasa 305. Qauluhu, kauli yake, fa innakum, kwa hakika nyinyi, la tadruna, hamujui, la'allakum la tablughuna ma tuamiluna minhu, huenda nyinyi msiyafikie yale ambayo mliokuwa mmewekea matarajio na yale ambayo mliokuwa mna raghaba nayo. Ai, maana yake anasema shekhe, anna shaba, kwamba kijana, kad yuamilu an yuhassila min alilmi kadha, ameweka matarajio ya kupata katika elimu jambo kadha, wa an yahfadha kadha, na kuhifadhi kadha, wa an yaqraa min alkutubi kadha, na kusoma katika vitabu kadha, wa ghairiha, na mengineyo, min alumuri allati, katika mambo ambayo yuamiluha, ambayo yeye kijana amewekea matarajio na kuwa na raghaba nayo kwamba yafikie na yatimize hayo. Fala yuhassil, lakini hayo hatuweza kuyatimiza wala kuyafikia. Sasa ikiwa kwamba kijana atapata mwongozaji alikuwa ni mzuri, mtu ambaye atakayempa irshadati kwamba pita hapa, pita hapa, pita hapa mpaka ufikie wewe katika masala ya kielimu. Na ndivyo ambavyo ilivyokuwa zamani. Mzee anamchukua mwanawe anampeleka kwa mwalimu pap, anamsomesha pale. Mwalimu anamsomesha, baadaye yule mwalimu kwa sababu ana alaka nzuri na mzazi wake anamwambia huyu tayari nishamsomesha vitabu zaidi ya 20, lakini kuna fani fulani naona akienda kwa mtu fulani atakuwa ni mzuri zaidi. Kwa hiyo yule mwalimu anamchukua yule anampeleka kwa yule mwalimu mwingine, na huko anakuendelea kwenda kusoma, au mzazi anampeleka kwa mwalimu mpaka maana yake kwamba anaibuka yule mtu anakuwa ni alimu mkubwa sana. Kisha anawaandikia tazkia kwamba huyu kweli amesoma. Lakini sasa elimu imebadilika, imekuwa katika mazingira ukiziangalia darsa wakati tunasoma sisi, mtu anawezekana akaja darsa siku 10 akashakapotea, hujui hata akapotelea vipi. Sio, umefahamu? Yaani kaja siku 10 akashakapotea, hujui hata akapotelea vipi. Siku ya pili wewe unasikia darasa fulani inafunguliwa, ukamkuta katika darasa hilo, akesha pia akakaa siku mbili tatu kapotea. Anasoma huyu, ujiuliza anasoma vipi? Hata kama mtu ana dharura, basi anakuwa anatoa dharura kwa mwalimu kwamba mimi nitadharurika, ili kuipata ile baraka ya elimu. Sasa elimu katika miji yetu haijadhibitiwa, haina zile njia zake hasa za kudhibitiwa. Ndio unakuta kwamba elimu bado mwamko wake ni mdogo sana, pamoja na kwamba wazee wa zamani wasema kwamba mwamko sasa hivi ni mkubwa wa elimu, vijana mashallah wana elimu, wameibuka, wanasoma, wanafuatilia, lakini mwamko huu bado, mwamko huu hauitwi kwamba ni mwamko wa kielimu. Huu ni mwamko ambao watu bado wamelala kwa watu wanavyosoma huko duniani. Wewe nitafutie mtu ambaye alikuwa kahifadhi Bulughul Marami yote katika hii miji. Nitafutie mtu ambaye alikuwa kahifadhi Bulughul Marami yote katika hii miji. Sasa mwamko gani huo ambao ulikuwa kwamba naambia kwamba watu wameamka kwa wana elimu? Wakati miji ya wenzetu Bulughu ile yote watu wamehifadhi, Riyadhu Salihina yote wamehifadhi, sijui kutubu sita watu wanaelekea huko kuzimaliza kutubu sita kuzihifadhi. Hizi matni tena sijui Umda, sijui hizo miatu hadithi, sijui 40 Nawawia, hizo usiulize.
Hizo mandhuma tuhaia lamia hizo siulize. Hivyo ni vitu vya kawaida. Yaani mtu akitoka nyumbani akuja nini ana kama ndo wimbo wake yani. Kwa hiyo vitu vya kawaida vipo, havitoki katika kichwa. Sasa huu ni mwamko mdogo. Wewe ukiingia tu katika chuo, ukiingia katika markaz, hata uwe mvivu vipi, hata uwe mvivu vipi, labda mvivu wewe tena ushakubuhu wa kupigwa takbira nne. Yaani mvivu wewe wa kupigwa takbira nne, ukiingia tu unasema du, mimi kwa hii hali hapa lazima nisome. Kwa sababu utamkuta mwingine kakamata bulughu yake anakunywa, huyo anatembea anahifadhi. Mwingine utamkuta kaka sehemu anasoma, mwingine utamkuta kaka pale anafanya hivi, mwingine utamkuta ankaa pale. Kwa hiyo ukiingia tunajua kwamba mimi hapa nisome, hapa mimi natakana nifikie level ya elimu. Kwa hiyo utafanya bidii hali ya juu na wewe. Kile unaingia sehemu ambayo unaambiwa kwamba hapo ndo watu wanasoma, ukiingia wewe mwenyewe unakuwa sio msomi. Sasa jambo ambalo kwa sila sawa. Sasa sisi inatakana vijana ambao tuna mwamko huo ambao unaambiwa kwamba tuna mwamko wa kusoma, basi yani tuuzidishe ule mwamko wa kusoma. Elimu tuipe kipaumbele. Sema kuanzia sasa ni kwamba mimi kitu fulani nikihifadhi, kitu fulani nikihifadhi. Na unapohifadhi na kwa tofauti, sio kwamba wewe unaambiwa kwamba hebu lete kitu fulani. Ziko nyingi tu dalili, lete hizo dalili, ziko nyingi. Masala fulani unaambiwa lete dalili, ziko nyingi. Sijui umefahamu? Yaani mtu anamwambia lete dalili, anamwambia ziko nyingi. Sallallahu alaihi wasallam. Sasa hebu lete hiyo dalili katika masala fulani, anasema ziko nyingi. Dalili zimekuja nyingi kwa wingi tu. Kwa sababu hazipo wapi? Hazipo kichwani. Katika kila masala ni muhimu mtu kama masala haya unajua masala haya yana utata haya. Watu wa bid'a wanaweza wakaja hapa wakaleta shubha, wewe unahifadhi. Wewe unahifadhi. Yaani huyaachii yale masala yabakie kwenye kitabu. Unahifadhi kwa sababu unajua wakati wote unaweza kupambana na mtu wa bid'a. Na ukipambana naye atakuletea shubha hii na ile. Kwa hiyo wewe unatakana kama kijana uhifadhi yale masala. Na wewe unaweza kujidharau, lakini kuna pahala kuna watu wanakutegemea. Unawezekana yule chini yako akawa ameshikwa na mtu wa bid'a akasema subiri nikakuitie kakaangu au nikakuitie mtu fulani. Sasa na wewe unakuja kuitwa ndio unakuja kumalizia hivyo. Ziko nyingi dalili. Lete hiyo dalili, ziko nyingi. Sasa inakuwa ni msiba na ni mtihani mkubwa sana. Fanasallallahu alafia salam. Naam. Lakini anasema idha jahada nafsahu, atakapopambana na nafsi yake kijana, wastaana billahi, na akamtaka msaada Allah subhanahu wa ta'ala, waharasa ala ightinami marhalati shababihi, na akafanya pupa katika kutumia vizuri ile marhala ya ujana wake, fa innahu biidhnillahi azza wa jalla, kwa hakika yeye biidhnillahi azza wa jalla yuhasilu khairan adhima, basi atapata khairi ambayo ilikuwa kubwa sana, kwa kwamba ile marhala ya ujana akaitumia vizuri, khairi zitakazopatikana ni kubwa kwake yeye. Akesha ile himma yake, himma ya kutafuta elimu, wallahi itakuwa kila siku inaongezeka. Yani ile himma tunaalia, ile nguvu itakuwa kila siku inaongezeka, kwamba yeye ujana wake ameutumia katika jambo la kutafuta elimu, basi ile nguvu inakuwa inaongezeka. Akikaa yeye kila wakati atakuwa hivi, atakuwa hivi. Kuna mmoja yeye alikuwa na ihtimamu ya kusoma sana na kununua vitabu sana. Basi yeye kuna mwenzake alisoma naye, siku hiyo akaja kukutana sehemu, kukutana naye ndio yule bado lile jambo anaendelea nalo, kusoma sana, ihtimamu kubwa sana, vitabu alikuwa hana ananunua. Basi siku hiyo amekutana sehemu akanunua vitabu pale kama vya milioni 1 hivi, vitabu vya milioni 1. Akamwambia, mimi nakumbuka we tangu enzi hizo unanunua vitabu tu mpaka leo, kumbe unanunua vitabu mpaka kesho, sababu vitabu bado mtu unahitajia. Da, hima yako ni kubwa sana. Sasa mwingine katajua milioni 1, milioni moja yote katika kitabu, milioni sio kitu katika kununua kitabu. Unapata vitabu viwili tu hapo kwa bene vitatu.
Kama vinafika, kama si kitabu kimoja na nusu. Sasa mtu ambaye alikuwa hana hima, unafikiria utamtolesha milioni akanunua kitabu? Hawezi akanunua kitabu, kwa sababu ile hima haipo na hajajua faida yake. Ndio mtu hawezi akanunua kitabu. Lakini mtu ambaye alikuwa amekulia katika hima na anajua nini anachokifanya, basi kila siku atakuwa yeye ananunua vitabu, na vile vitabu maana yake kwamba ana malengo navyo, na hima yake inakuwa ni kubwa, inaongezeka kila leo, kwa sababu kashajua faida yake, kashajua umuhimu wake, kashajua malengo yake, na tayari kwamba yeye anataka kufanya kazi kama vile ambavyo alikuwa amefanya wanachuoni. Leo katika miji hii wewe uko umesoma ukafikia pahala ukawa labda unaandika baadhi ya rasail. Sasa jipa kazi ambazo sio za kwake, kwa sababu miji hii haiko hivyo, haijalelewa hivyo kielimu. Yaani hii miji haijalelewa kielimu. Yaani mtu ataone watu wengine sasa anajifanya anajua, anaandika kitabu, anaandika hivi. Sasa huyu mtu si amesoma somo la bahth wa takhrij? Hebu tumfanyie mtihani huyu mtu amesoma somo la bahth wa takhrij, amesoma. Akesha hebu tukipitie hichi kitabu, je, hichi kitabu kweli kupitiwa kwamba kimepitiwa? Bila shaka maana yake kwamba huyu anaifanyia kazi ile elimu aliyokuwa ameisoma. Lakini sasa miji hiyo haiko hivyo. Hii miji yetu haiko hivyo, ni miji ambayo ilikuwa imelala. Inatakana iamshwe, ipigwe takbira sana ili iamke hii miji, au tukaizike. Na mpaka watu wengine waseme miji isijekuwa imeuzwa kwa sababu ya ule mwamko. Kila watu wakiamsha hawamki. Wallahi sisi tunacheza sana katika elimu. Ukiwaangalia watu ambao walikuwa wanasoma huko miji ya wenzetu, sisi tunacheza mno sana. Ni nani ambaye alikuwa amekaa masaa matano akisha yeye akawa anapitia tu anasoma tu masaa matano, hajanyanyuka katika masaa matano hayo, akawa yeye anasoma tu, hayupo. Kwa sababu ni jambo ambalo linaloonyesha wazi kabisa kwamba mtu kukaa akapitia masaa matano si jambo jepesi. Hakuna kinachomuinua isipokuwa labda kwenda kuswali akisha akarudi. Sisi tulihudhuria katika majlisi moja wakati tuko masomoni, tulialikwa chai. Walikuwa chai, rafiki yangu mmoja ambaye mimi wakati huo nimekutana pale chuoni, yani Yemen pale. Pale ni watu dunia nzima, na sisi tulipewa onyo kwamba mtu asije akakuuliza kwamba wewe unatokea wapi, umekuja fanya nini, ume nini, yani usimjibu mtu ovyo ovyo. Na kila mtu ana nini hivyo, kwa sababu katika kila sehemu mkusanyiko watu wengi duniani, pia kuna mpaka usalama wa mataifa na nini wanakuwa wanaingia katika zile sehemu. Sasa yule alipokuja pale ni mtu wa Abian, Yemen, lakini mtu wa Abian. Nikamuuliza, wewe jina lako nani? Na mimi ninamuuliza jina lako nani? Akamwambia mimi Muslim. Akasema yeye ni Muslim. Sasa unajua Arabuni tofauti na huku Uswahilini. Wewe unaamini kwamba jina lake Muslim kweli, kwa sababu si yupo Imam Muslim? Kumbe anakusudia Muslim kwa maana Muislamu. Sasa mimi akili yangu kaniambia ndio jina lake Muslim. Nikamwambia sasa ukizaa mtoto mwite sahihi. Akacheka sana, akamwambia wewe una akili kweli wewe. Basi sentence hiyo ndio ikamfanya tangu siku hiyo ikawa rafiki yangu. Ikawa tunakaa tunasoma tuna nini pamoja. Sasa siku hiyo akanambia tumealikwa chai na kitu wenzetu pamoja, tukenda. Kwenda kukutana na jamaa mmoja Mjazairi, walillahi alhamdu. Yaani jamaa Damaji amekaa miaka 7 na pale chuoni tulipokuwa sisi ana miaka 7, akisha na miaka 3 amewekea, anamebakisha miaka 3 pale, yani 7 iwe 17, akisha amebakisha miaka 3 ende zake wapi? Ende zake Saudia, akaitumia miaka 3 Saudia, hajaoa. Wakati ndio tunazungumza hizo faida anazozimwaga pale, sasa huyu ni alimu, huyu apoe nini? Apoe darasa hapa asomeshe. Lakini yeye ni mwanafunzi pale kwa zile faida ambazo anazozimwaga wakati wote tunakunywa chai. Sasa watu wanasoma kweli, watu wanasoma sana, sio miaka 4 miaka 5 kwamba ndo tayari elimu isha.
Shakamilika. La, elimu inahitaji muda mrefu sana, mulazama, tulu zaman, kusoma sana. Sisi huku ukimaliza babu majaa ushakuwa alimu, unafungua darsa. Sasa ni jambo ambalo kwa sila sawa, tunasaidiana tu sisi. Sisi katika miji yetu tunafanya nini? Tunasaidiana ili maana yake isizidi kuwa ikaingia kwenye kaburi. Maana yake sasa hivi tushakuwa mayit. Sasa tusije tukaingizwa kwenye kaburi moja kwa moja, ndio tunasaidiana. Ndio tunafanya nini? Tunasaidiana ili maana yake tusije kaingia huko. Lakini kila siku mtu yeye mwenyewe ajibirishe katika kusoma. Miji yetu hii mtu kashasoma mfano kitabu tauhidi, au labda ametokea alimu daktari anafungua kitabu tauhidi hicho hicho, anasema mimi nishasoma kile, acha tu. La, jambo aliko hivyo. Kusoma sio huko. Kusoma kwamba wewe kama kitabu ushakisoma, wewe unahudhuria, unachukua faida. Yaani zile faida ndo ambayo elimu yenyewe kwako wewe inakuongeza yale maarifa. Hapa ujifungue kitabu 40 Nawawia na watu wengi washafanya nini? Washasoma. Sasa haina haja kuhudhuria. Anao wakati yuko tayari kwamba akae maskani apige story, hajui kwamba akihudhuria katika ile majlisi ile kwamba yeye kuna jambo litazungumzwa pale, hakuwa mwenye kulijua, atachuma faida. Sasa miji yetu sisi haiko hivyo. Sasa hili ni tatizo ambalo lilikuwa lipo katika miji. Wallahu azza wa jalla yaqul, na Allah azza wa jalla anasema, walladhina jahadu fina, na wale ambao wenye kujitahidi kwa ajili yetu sisi, lanahdiyannahum subulana, hao sisi wallahi tutawaongoza katika njia zetu. Wa inna Allaha lama'al muhsinin, na kwa hakika Allah yuko pamoja na wale ambao wenye kutenda yaliokuwa mazuri. Allah yuko pamoja na wale ambao wenye kufanya yaliokuwa mazuri, wenye kujitahidi kwa ajili yetu sisi, Allah anasema. Kwa hiyo yoyote ambaye mwenye kujitahidi kwa ajili ya Allah, basi Allah atamwacha mkono. Yaani wewe ukawa unasoma dini ya Allah kiukweli, ukawa unajitahidi na ukawa unafanya bidii hasa, ukasema mimi nataka kuja kumtumikia Allah, na bali ukawa unamwomba Allah, ya Rabbi nitumikie mimi, nifanye kuwa ni mwenye kukutumikia, kisha ukawa unafanya bidii unasoma, basi Allah anasema lanahdiyannahum subulana, wallahi sisi tutaongoza katika njia zetu. Na Allah siku zote yuko pamoja na wenye kufanya yale kwa mazuri, hata kama ukiwa una ugumu wa ufahamu, unasoma hufahamu, una uzito, wewe endelea tu, endelea tu. Ipo siku ambayo Allah ameipanga kwamba hiyo moyo wako atakuja kuulainisha, fahamu yako atakuja kuifanya nyepesi, utaanza kufahamu sasa, kumbe ya masaili yako hivi. Kuna watu wana himma kubwa ya kusoma, lakini kuna ile misingi ndio ambayo walikuwa wameikosa. Zamani katika miji yetu wanahudhuria darsa, wengine hata kusoma Qur'an walikuwa hawajui. Kweli si kweli? Ni kweli kabisa. Utamkuta mtu amechukua Bulughul Marami, amechukua Fiqh Sunna, amechukua Riyadhus Salihina, ana ihtimamu ya kusoma, lakini kuna misingi imekosekana. Anahudhuria darasani, lakini kwamba kumwambia sasa hebu nipitishe hapa, hawezi kuweza kumpitisha mtu. Sasa ni jambo ambalo watu limewatoa kule sasa hivi kwamba baada ya kila kufahamishwa wamejua kwamba sisi inatakana tukae katika misingi hii. Nimefikia pahala kwamba sasa mtu anaitengeneza ile misingi ili kutoka katika jambo lile kuingia katika pahala pengine. Sasa ni masala ambalo kwa muhimu sana. Wa qawluhu, na kauli yake, liyufid ba'dukum ba'dha, na wafidishe baadhi yao kuwafidisha wengine. Fihi hathun, ndani yake kuna himizo lishabab, kwa vijana, ala ightinami liqaatihim biba'd, juu ya kuneemeka na kufaidika katika ile mikutano yao, bibadhi, kwa baadhi, bilfaidati nafia, kwa faida ambazo zenye manufaa. Maana yake kwamba wewe kijana unapata faida kwa kupitia kijana mwenzako, yaani kwamba unajua huyu anajua masala haya na huyu anajua masala haya, kwa hiyo unapata faida kupitia kijana mwenzako, anakufidisha katika yale masala. Wa husni tadhakuru ilmi, na uzuri wa ile tadhakuru ya kufanya mudhakara wa ile elimu, ya kukumbuka ile elimu na kuipitia ile elimu.
Kwa sababu lile ambalo ulikuwa wewe umeghafilika nayo kijana mwenzako akukumbusha nalo, unafaidika nalo. Lile ambalo wewe ulikuwa ulijui kijana mwenzako akiwa na mnafanya mudhakar, basi inakuwa wepesi wa wewe kuweza kufanya nini, kufaidika na jambo hilo. Kwa leo fikeni hapo, tukija biidhnillahi tabaraka wa taala tutakuja kuendelea alwasiyatu alkhamisa, wasia wa tano biidhnillahi subhanahu wa ta'ala. Wallahu a'lam.